علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المبعوث المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذبة يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, awali ya yote baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni Novemba tarehe 27 sawa bin sawia na siku ya Alhamis. Leo ni siku ya Alhamis. Leo ni siku ya Jumatano. Jumatano ya leo ya tarehe 27 mwezi hunu wa 11, inshallah kheri, ni mwezi ambao tutakuwa na dua nzito ya kuondosha vitu vibaya mwilini. Dua hii itaanzia magharibi mpaka Isha, lakini pia sawa bin sawia, sau leo pia ni miongoni mwa zile siku ambazo adhuau yurfau ila alghamam, maombi hunyanyuliwa mpaka mbinguni, mpaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo yule ambaye amedhulumiwa ni siku ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni siku ambayo yule ambaye ana shida, ana haja, ana kesi, ana matatizo, ndoa zinamsumbua, ni siku ya tadharruan ila Allah jalla fi ula. Ni siku ambayo itakiwa kila mmoja wetu ajinyenyekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli inapendeza sana sisi kusimama usiku mara kwa mara, kwa sababu man talaba al-ula fasahali layal. Imam Shafi rahimahullah alayhi anasema anayetaka ukubwa basi asimame usiku. Lakini pia Sayyidina Jibril kwa niaba ya kumweleza Mtume, kwa niaba ya sisi sote alayhi salatu wassalam, anamwambia wa'lam anna sharafa almu'min biqiyami al-layl, heshima, taji, vazi, cheo cha muumini ni kusimama usiku. Lakini zimekuja nususi nyingi za Qur'an, miongoni mwa nasi katika sura Bani Israil, Allah anamwambia Mtume kwa niaba ya sisi, kwani kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, sadaqallahu al-aliyyul azim. Na utenge sehemu ya usiku, uzidishe ziada zako, Mola wako atakupeleka sehemu tukufu. Lakini pia ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Alhasir alayati ma'rufatun, aya ni nyingi zenye kujulikanwa, zenye kutambulisha kusimama usiku. Kwa hiyo leo inshallah khairi tutafanya dua kubwa sana usiku. Angalia ubao wangu huu, haya yote ni matatizo yanawasibu watu, matatizo ya hasadi, kuchukiwa bila sababu, kukosa raha na amani, kupoteza kazi na mwelekeo, kurudi nyuma, kufilisika, kuvunjika ndoa, mahusiano, riziki na kadhalika, kubadilika rangi usoni, kuwa na kovu usoni, kuumwa kisichojulikana, kufukuzwa kazi tu, kupata talaka, kukata tamaa, uvivu, kushindwa. Yani haya yote ni katika madalili ya matatizo mengi ambayo binadamu yanapata. Kwa hiyo leo insha Allahu khairi ni siku muhimu ambayo taratibu yake ya kumwomba Allah iko kama ifuatavyo. Yoyote ambaye yupo karibu awasiliane na sisi mapema kabla jua halijaachwa. Yule ambaye yuko mbali atutumie jina lake insha Allah, kili wakati atakapoona klipu hii tu imetoka, ili twende sambamba na yeye, apige simu au otherwise atume jina lake haraka ipasavyo. Lakini pia kama inawezekana inshallah aungane na sisi kwa sababu tutaanza na adhkari. Dua itakuwa kama ifuatavyo. Usiku wa leo tutasali rakaa 8 salatu tahajjud, na hii ni tadharruan ila Allah, kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya rakaa 8 hizi tutaanza na adhkar, tutaanza na adhkari zile muhimu kubwa 4, miongoni mwao sayyidu istighfar. Tutaanza na adhkari 4 za kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya hapo tukishafanya hivyo, tutafanya adhkari zile ambazo ni mukhassasa, zina uzito, tutazifanya kwa wingi mno. Lakini mwisho atasaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibia mara 10,000 kutokana na idadi ya watu waliokuwepo. So kila mmoja akifanya salatu ala nabii 2000, na kama tutakuwa kama 50 kwenye jilsa moja tutapata sala za Mtume karibia 100 inshallah, karibia 20,000 30,000. Na sala ya Mtume ina miujiza mikubwa, kwa sababu ukimsalia Mtume hata mara 1000 tu, mara 500 tu, mara 100 ukimsalia, imekuja katika nasi, katika hadithi, ukimsalia mara 100 takriban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atakupa mambo 10. You can imagine sisi tutafanya takriban mara 30,000 inshallah taala kwa idadi iliyokuwepo pale. Kwa hiyo tunaamini dua itakubalika. Lakini pia Imam Ahmad ashawahi kuambiwa, Ahmad ibn Hanbal ashawahi kuambiwa na kijana wake kwamba yeye kila dua anayomuomba Mwenyezi Mungu akitanguliza istighfari Allah huikubali. Kwa hiyo tutaomba msamaha kwa Allah kwa sababu sisi ni binadamu tunatenda makosa. Kwanza Allah awe radhi na sisi, na katika msamaha huo kisha tutaanza kufanya nyiradi, na baada ya nyiradi kisha tutamsalia Mtume mara zaidi ya 20,000 biidhnillahil karim. Kisha baada ya hapo tutaanza sala kuswali tahajjudi rakaa 8, lakini pia mbali ya yote tutaleta salatu tasbihi ambayo inapendeza kwa mwaka mara moja, au kwa mwezi mara moja, au kwa wiki mara moja, au katika umri mara moja. Tutafanya salatu wa tasbihi yote kujikurubisha kwa Allah. Lakini ukiwachilia mbali yote hayo, mwisho wa sala zetu na ibada zetu, ile thuluthi ya mwisho ambayo Allah anakuja mpaka katika dunia, tutasali as-salatu tahajjud. Na katika sala ya tahajjud tukishatoa salamu tutasujudu sijada nyingine ambayo itaturuhusu kuongea lugha tunazozitaka. Pale tutammiminishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala machozi kwa wingi, tutamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kila mmoja amfungulie, hata kama yuko mbali, mkono wake Allah, nguvu zake Allah, uwezo wake Allah, una uwezo wa kwenda kila pahala. Kisha baada ya hapo, ndani ya sijida ile tukishalia machozi yetu mengi, tutaamka, tutaitizama mbingu pale, tutanyanyua mikono na yale majina ya watu wote walaomba Mungu pia tutayataja pale, yetu sisi Mwenyezi Mungu atutengenezee na wenzetu pia vile vile insha Allah. Lakini pia sambamba na hivyo, baada ya hapo tutasali salatu witri rakaa 11 takriban, na tukishamaliza salatu witri tutasali salatu alfajri. Tukishamaliza salatu alfajri hapo, kisha tutaamka na saumu siku hiyo ya Alhamis. Kisha ikifika siku ya Ijumaa, kwa sababu ni dua, ni siku nzuri, ni siku bora, siku ya Ijumaa, afdalu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa. Ile siku ya Ijumaa Tutaalika watu. Tukishaalika watu, watu hawa tutachinja wanyama, tutachinja kondoo zaidi ya mmoja na mbuzi penginepo, kwa sababu kichinjo nacho ni jambo kubwa. Alafu kile kichinjo tutatafuta na chakula cha kupika. Tutawaalika walemavu, tutawaalika vipofu, tutawaalika walimu, tutawaalika mashekhe, tutawaalika majirani wa ile ile sadaka ile pamoja nasi. Alafu tutamwambia Mwenyezi Mungu, tungekuwa tuna uwezo tungekuchinjia wanyama wote dunia nzima. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum fasalli lirabbika wanhar. Mwenyezi Mungu chinjo halizingatii sana, ila anazingatia linalochinjwa kwa ucha Mungu. Kwa hiyo tunachinja kwa ajili ya takwa, lakini nasi ya Qur'ani inasema fasalli fa'u talab, yani sali ni amri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu chinja mnyama. Kwa hiyo pia kuchinja kichinjo ni wajib, tena wajib kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha. Sasa baada ya kuyasema hayo, tukishamaliza yote, tutasikilizia inshallah majibu ya dua yetu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Asa kheri, tunatarajia yule ambaye ana kesi, kesi yake itakuwa imefunguka. Yule ambaye ameishi Marekani, ameishi Uingereza bila ya sheria, hana kazi, tunatarajia sasa atapewa naye pasipoti, awe raia wa kule na apate kazi. Lakini yule ambaye aliachwa tunategemea atarejewa. Lakini yule ambaye alidaiwa talaka na akaacha mke, tunatarajia yule mke wake atapata rahma, atarudi nyuma wale watoto. Lakini yule ambaye ni mgonjwa kitandani akasema ameisha, amepoza, tunatarajia atasimama kwa uwezo wa Allah. Na wengi hawana mwelekeo wa kikazi, tunategemea watapata kazi nzuri. Na wale ambao wana kazi lakini pesa hawazioni zinaenda wapi, tunategemea zitapata baraka, watabakia. Na wale ambao wapo katika madimbwi ya maasi, inshallah khair, tunategemea watapata taa ya Allah, watachukia maasi, watapenda mambo ya khairati. Ni ndugu yenu inshallah, akhikum fillahi Uthman ibn Maiko. Kwa hiyo leo nimepanga kwa ajili ya ikramu ya dua Allah, anaanza kukupa wewe mwanzo. Kwa hiyo leo umma nitauombea. Lakini sambamba na hayo pia mje kwenye tiba wakati mwingine, mara nyingine mje kwenye tiba, kwa sababu ukifika hapa ndo kisimani. Tiba zinahitaji usafi, tiba zinahitaji ushirikina, na dua ndo navyo ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo karibuni sana pia wakati mwingine mkipata fursa. Kuna watu tunaombea mbali na wanamshukuru Mwenyezi Mungu kawajalia. Sawa, vipi ukifika karibu? Baada ya kuyasema hayo, namba ndo hizo zinazopita, lakini sambamba na hivyo usisahau kuitizama sana Othman Michael Online TV pamoja na Qiblatain Online TV. Baada ya kusema hayo, wallahu musta'an wa alaina albalagh. Wassalamu alaikum.